Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars anayecheza soka la kulipwa katika klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji, Mbwana Samatta, siku ya Jumamosi ya Novemba 4, 2017 katika uwanja wao wa Luminus Arena alikuwa uwanjani akitumikia Genk. Samatta aliichezea KRC Genk katika mchezo wa Ligi Kuu Ubelgiji dhidi ya Lokeren, mchezo ambao ulimalizika kwa sare tasa, lakini nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta ambaye alikuwa akiongoza safu ya ushambuliaji ya Genk alishindwa kumaliza dakika 90. Mbwana Samatta alishindwa kumaliza dakika 90 za mchezo na kuishia kucheza kwa dakika 40 za mwanzo. Hiyo inatokana na kuumia goti lake la kulia, hivyo nafasi yake ikachukuliwa na Mgiriki Nicolas Kalelis. Lakini baada ya hapo Samatta alifanyiwa vipimo na kutarajia kupata majibu ya vipimo vyake Jumanne ya Novemba 7. Jumanne ya Novemba 7 Mbwana Samatta amepata majibu ya jeraha lake na amegundulika kuwa jeraha lake litamweka nje ya uwanja. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na tovuti ya KRC Genk, Samatta anatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa goti lake la kulia, na kwa maana hiyo Samatta atakosa mchezo wa kimataifa wa kirafiki uliopo katika kalenda ya FIFA kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Benin uliopangwa kuchezwa nchini Benin Novemba 12, 2017. Ayo TV na millardayo.com zinamtakia kila la heri katika upasuaji wake.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.